Shirika fulani, kuna mtu alikuwa anafanya kazi pale, yule mlinzi wa pale akauawa, alipigwa risasi, wakaiba. Sasa na wewe unataka uende pale na mimi nikaombe kazi pale? Hapana, hapana, hapana. Pale wanaua na watu wanakufaga pale. Hofu. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ni hatari iliyokabili karibia kila mtu anayeishi katika ulimwengu wa leo. Hata wewe unanitazama, kuna hofu tu fulani uko nayo. Kuna hofu fulani uko nayo. Kuna kitu fulani unakiogopa, ni hofu. Mwandishi anasema ni ugonjwa mkubwa miongoni mwa wanadamu hivi leo. Yule rais wa Marekani anawaambia kati ya kitu cha kuogopa ulimwenguni ni hofu yenyewe. Maana ukiwa na hofu huwezi kufanya chochote. Ukiwa na hofu huwezi kumwamini yoyote. Jioni ya leo tutaona namna ya kushinda hofu. Ingawa Biblia si kitabu cha saikolojia ya mwanadamu, lakini Biblia ina mafungu ya kushinda hofu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kushinda hofu. Leo tutatazama. Biblia imeandika neno usiogope zaidi ya mara 365. Usiogope, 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 usiogope. Musa nyakati fulani akiwa na wana wa Israeli amekuwa na hofu, hao watanisikiliza kweli? Amekuwa na hofu, Farao atanisikiliza kweli? Ataniua. Anaogopa. Mungu anamwambia Musa, sikiliza, usiogope, mimi niko pamoja na wewe, usiogope. Nenda, usiogope. Wakati wa Musa akafanya haya. Lakini ukija kwa watumishi wa Mungu wengine wakina Elia, utaona Elia, nilimsimulia habari zake juzi hapa. Elia baada ya kuogopa kwamba yule Yezebeli ameoa manabii wengine 100 na yeye ni nabii mtu wa Mungu, amebaki yeye. Elia ameogopa, akamwambia Mungu, sasa niue nami nipumzike kuliko kuuawa na yule mama mpagani. Mungu anamwambia, sikia Elia, usiogope, mimi niko na wewe. Hofu ni ugonjwa uliokithiri miongoni mwa wanadamu leo. Lakini Biblia inatupatia majibu namna ya kushinda hofu. Waliokuwa wahusika wa Biblia na walioandikwa ndani ya Biblia walipitia changamoto ya hofu. Na hofu hii walioipitia walipata uzoefu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Ni muhimu kujua ya kwamba unajua hofu ni wasiwasi. Hofu ni uoga. Wasiwasi, uoga. Tunapotambua habari ya hofu, mwandishi wa leo anatuleta kwenye kitabu cha Waebrania 11:1. Anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya yasiyoonekana. Yaani kuna mtu leo ana hofu ya kufika kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kesho yangu itakuwaje? Leo imeisha, kesho yangu itakuwaje? Hofu. Anapofikiria sana kesho yake itakuwaje, unajikuta umeingia katika mambo mengine, unafanya mambo yasiyoeleweka kwa sababu ya hofu na wasiwasi. Lakini jioni ya leo nataka nikutie moyo, kama ni kesho, kesho sio yako, kesho ni ya Mungu.
Amina.
Na ndio maana Yesu anawaambia waziwazi wanafunzi akiwa anafundisha. Ambia waziwazi, angalieni ndege wa angani, angalieni maua yanayochipua kondeni yalivyopambwa. Tena hakuna mtu aliyewahi kupambwa namna ile. Hakuna mfalme aliyewahi kuwa mfalme mzuri na ufalme wake ukang'aa kama maua. Nani anayapamba hayo? Yesu anawaambia ni Mungu mwenyewe. Nani anawapatia ndege wale chakula? Hawalimi, hawapandi, hawavuni, lakini wanaishi. Nani anafanya hayo? Anawaambia ni Mungu. Je, nyie sio zaidi ya hao? Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni zaidi ya maua ya kondeni. Kama Bwana anafanya kwa ndege, vipi kwako aliyekuumba kwa sura na mfano wake? Hofu, kuogopa.
Kesho nitafikaje? Kesho nitavukaje? Kesho. Hofu. Sasa Waebrania anasema imani ni kuwa na hakika. Nataka nikwambie jioni ya leo, kinachotuchanganya sisi ni uoga na ni kukosa imani kwa Mungu. Kukosa imani kwa Mungu. Mungu huyo anayesema niombe nitakupa, wewe ni mtoto wangu, niambie tu mimi nitatoa. Akatoa na ahadi nyingi kwenye Biblia, tafuteni mtaona, ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa. Watu wanaenda mbele za Mungu kwa maombi, lakini wana hofu. Mbona nimemuomba miaka mingi kuhusu kazi, mbona sijapata? Kweli anatoa. Umekuwa tayari na dosari katika imani yako kwa Mungu, na kwa vile umekuwa na dosari katika imani yako kwa Mungu haupati. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania 11:6 anasema basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yoyote amwendee lazima aamini Mungu yupo. Yaani ukiona unaweka dosari kwenye maombi yako, tayari una shida kwamba Mungu yawezekana hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Hofu. Naomba sipati, naomba sipati, naomba sipati. Hofu. Kwa hiyo unaomba tu ili mradi, lakini imani yako haiko kwa Mungu. Naomba tu kukamilisha matakwa ya maombi, kwamba tumeambiwa katika kuomba lazima tushukuru, tuje tumwambie Yesu shida zetu and then tumalize hivi. Na unaomba tu kukamilisha matakwa ya maombi, lakini haujajenga imani na unayemuomba, ndio maana hatupati. Na Yesu anaambia wanafunzi, mmeomba mara nyingi na hampokei kwa sababu mmeomba vibaya. Imani ya Yesu ni imani inayoshinda uoga. Unajua wengi, mwandishi anasema hivi, duniani kuna imani nyingi. Kuna imani nyingi, lakini sio kwamba kila imani inaweza ikashinda hofu, na sio kwamba kila imani inaweza ikashindwa na hofu, kwa sababu ya imani zilizoko duniani. Anasema imani inayoweza kushinda hofu ni imani moja tu, imani ya Yesu. Imani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imani ya Yesu ndio inaweza kushinda hofu. Kuna imani nyingi, kuna imani nyingi sana. Kuna watu wanaamini vitu vingi na wanaviamini hivyo vitu vinawatokea kwa sababu wanaamini. Lakini tukija kwenye hofu, imani ya kushinda hofu na woga na wasiwasi ni imani ya Mungu peke yake. Imani ya Mungu. Imani inahusisha kumtumaini kwamba Mungu anatufanyia yale ambayo hatuwezi kujifanyia wenyewe. Kiini cha imani ya kweli kinahusisha kuchukua neno la Mungu na kuamini kwamba atatimiza ahadi zake. Tunapomtumaini Mungu, mtazamo wetu juu ya maisha hubadilika kabisa. Kumtegemea Mungu kunabadilisha kila kitu. Inatuweka huru kutokana na athari mbaya za zamani na kutokana na hisia hasi, kwa kuamini kwamba kila kitu kiko mikononi mwa Muumba wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wana hofu za usiku kulala. Hofu, watakuja wachawi, wana hofu. Kuja wajambazi, wana hofu. Siku amelala, kitu kidogo tu kitokea ameamka, hofu. Sijawahi kulala peke yangu, huwa nalala na ndugu zangu nyumbani. Siku hiyo nimesafiri, nimeenda kwa bibi. Bibi naye anaumwa, akaniachia nyumba akaondoka. Usiku ulikuwa mrefu balaa. Yaani nyumba ambayo hujawahi kuilala, alafu ni mtoto, alafu ndo nalala kwa mara ya kwanza. Nataka nikwambie usiku ulikuwa ni mrefu, huwezi ukaamini. Na kwa bahati mbaya nilikuwa nimeweka alamu kwenye simu. Ile alamu nikasahau kwamba hii alamu nimeweka ya saa 8 maombi. Hofu imeniingia. Kwa hiyo nimesahau kwamba saa 8 huwa nafanya nini? Huwa naomba. Kwa Ile alamu inapolia saa 8, nani ananipigia tena simu usiku huu jamani? Yaani sielewi chochote. Hofu ni mbaya watu wa Mungu. Mbaya kabisa. Yaani mimi akili yangu tu inanituma usiku huo, kuna watu wananipigia simu wanataka kuja nyumbani hapa. Na niko mazingira ya ugeni usiku saa 8. Hawajai kunipigia simu saa 8 za usiku. Kumbe ni alamu niliyoweka mimi mwenyewe. Na kabla ya hapo nilikuwa naitumia, lakini hofu ya kuogopa pale nyumbani siku hiyo. Nikaizimazima hiyo alamu. Yaani sijui hata nilikuwa sioni kwenye kioo kama ni alamu. Bwana Yesu asifiwe. Niliogopa sana hiyo siku, sitaisahau. Nikaizimazima, ikaja ya saa 11. Sasa hiyo ndio iliyonisumbua. Saa 11. Huyu mtu amenimisi saa 8 na saa 11 tena. Nilifungua simu nikatoa betri nikaweka pembeni, simu nikaweka kule, asinisumbue. Hofu. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi amesema hofu inaweza kufanya kitu ambacho ulikuwa unakifanya au unakijua kikapotea kwenye maisha yako, kikatoka kwenye akili yako. Nilikuwa nimezoea kufanya hivyo vitu nikiwa nyumbani, lakini kwa siku ile hofu ya uoga niliona ni vitu vingine kabisa. Hofu. Yawezekana leo kuna vitu unavifanya kwenye maisha yako ni sababu tu ya hofu. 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 Usiku unatusumbua wengi sana. Wengi wanasumbuka sana usiku. Lakini nataka nikwambie kwa imani, mwambie Mungu, ninaamini nalala hapa mpaka asubuhi, utanilinda. Hamna chochote kitakachotokeza hapo, utanilinda. Mimi mtoto wako. Amini tu, alafu lala. Hofu. Ulikuwa ndoto mbaya nchini Marekani. Fikiria kuwa umenaswa bila uhuru, unaishi katika hofu ya kudumu. Harriet alipata uzoefu huo tangu akiwa mtoto, lakini hakukata tamaa. Kuanzia umri mdogo, Harriet alipitia ukatili wa utumwa, lakini kadri alivyoendelea kukua ndivyo pia azimio lake la kutoroka na kuwasaidia wengine kufanya vivyo hivyo lilivyoongezeka. Siri yake, imani yenye nguvu katika Mungu ambayo ilimpa ujasiri. Alipokuwa na umri wa miaka 27, Harriet alifanya maamuzi ya ujasiri. Alitoroka kutoka kwenye shamba ambalo alikuwa mtumwa na kuelekea kaskazini, akifuata nyota na akijiamini katika uwezo wa uelewa wake. Katika safari yake alikabili hatari kama vile wawindaji wa watumwa na mbwa wafuatiliaji, lakini imani yake kwa Mungu haikuyumba. Kila hatua kuelekea uhuru ilikuwa ni tendo la imani. Harriet hakuacha baada ya kupata uhuru wake mwenyewe, licha ya hatari ya kudumu ya kukamatwa na kurudisha utumwani. Alirudi kusini mara kadhaa kusaidia watumwa wengine kutoroka. Kisa hicho mmekisikia watu wa Mungu, eh? Mtumwa aliyetoroka tena akikabiliana na hofu barabarani hapo ya kukamatwa na kurudishwa na wawindaji na mambo mengine na adhabu kama hizo, lakini alipofika amekuwa huru katika nchi aliyofika, bado hakukata tamaa. Imani yake alitaka tena akawaokoe watumwa aliowaacha, na hakuogopa. Sasa hapa hajaogopa tena, akarudi kwenye hiyo nchi yenye utumwa ili awaokoe wengine. Kuto kuogopa. Jioni ya leo Bwana atusaidie tusiogope. Tusiogope watu wa Mungu, usiogope. Vijana wanaogopa maisha, wanaogopa. Kweli nitaweza? Ndugu yangu, imani ni kuwa na hakika. Si Mungu ni Mungu wako? Si ni Mungu mwenye uwezo? Wewe si ni mtoto wake? Unaogopa nini? Wanafunzi mlioko hapa, nataka niwatie moyo, acheni uoga. Acheni uoga. Akaenda mbali kidogo. Akiwa amesafiri yule mwanaume, yule mama Baki mwenyewe nyumbani. Akiwa amebaki mwenyewe nyumbani, usiku ukafika wa kulala, muda wa kulala ukafika. Kale katoto kadogo kakaenda kakalala chumbani kwake hapo. Kalikuwa ni kakike. Mama naye akaenda akalala chumbani na mwanae yule mdogo wa miezi kama I mean wiki kama 3. Amelala, amesinzia, amesinzia, amesinzia. Wanawake wanaelewa na wale wanandoa wanajua vitoto usiku huwa vinasumbua sumbua sana. Vijana wenzangu hapo tulieni tu kwanza. Vitoto huwa vinasumbua sumbua sana. Vinataka kunyonya, vinalia. Katoto kale usiku kakaamka, kakaanza kulia. Wenyewe huwa vinasikia njaa usiku. Sisi watu wazima kidogo usiku sijui njaa inatuhurumia, sielewi. Lakini vitoto huwa vinasikia njaa. Kwa hiyo kaliposhtuka usiku kataka kunyonya. Mama akakaamsha vizuri, akakapakata, akaanza kukanyonyesha. Lakini wakati anakanyonyesha, anasikia kama kuna minong'ono ya watu nje wanaongea. Na ni usiku mrefu, muda umeenda. Mama anasikia sauti ya watu wanaongea nje. Mama anajiuliza ni nini hiki? Mama inabidi afunue pazia, achungulie kidogo nje aone kuna nini kinaendelea kule nje. Mama kufungua pazia kuangalia nje, anaona kuna watu, wanaume walioshiba kama 7, wana jiwe kubwa. Mama alipoona wale watu vile na hawatambui maana ni giza, lakini the way tu walivyo, akajua hawa sio watu wema, na yale mawe yanatumika kubomoa milango ili watu wavamie ndani. Mama alichokifanya, akafunika lile pazia, akaenda chumbani kwa yule mtoto wake alikolala, yule mkubwa wa miaka 3, akakaamsha, akakambia nifate. Kale katoto kakamfata mama yake, akaenda nako chumbani kwake, akakaambia kaa hapo. Katoto kakakaa chini. Mama akakachukua kale kadogo ka wiki 3, akakaa nako chini, akakapakata kwenye miguu. Mama anasema, hapa sina msaada mwingine, msaada wangu ni Mungu, maana hao watu sina uwezo wa kukabiliana nao, na inavyoonekana wanavamia hapa kwangu. Mama alipokaa chini na wale watoto akawapakata, akatulia, akasema sasa tukae, kama wanatuua watuue hapa ndani kwangu. Mama anamlilia Mungu kimoyomoyo, analia kabisa na Mungu wake analia. Ghafla aliendelea kulia, lile jiwe likapiga mlango kwa nguvu kabisa, mlango ukafunguka. Wale jamaa wakaingia ndani. Wakaingia ndani. Mama sasa amekaa pale chumbani, anajua watu wako. Halo, watu wako wapi sasa? Watu wako ndani. Mama akasema, sitapiga makelele, sitapiga yowe, sitaomba msaada, msaada wangu ni Mungu. Daudi anasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu uko kwa Bwana. Mama ametulia pale pale, wala hajaamka, anajua mlango umefunguka kule na watu wako ndani. Mama ametulia pale chumbani. Jamaa wakaingia chumba cha kwanza, hamna kitu. Wakatoka chumba cha pili, hamna kitu. Sebuleni pale wanatafuta mtu, hamna watu. Wakaenda chumba cha mama, wakafungua mlango, wale watu wakaingia chumbani, wanakuta mama amekaa chini na watoto wake wako macho. Mama analia moyoni mwake na Mungu, Mungu amuokoe katika changamoto hiyo. Nataka nikwambie, wale majambazi baada ya kuingia kwenye kile chumba tu, wakaanza kumsalimia yule mama. Wakaanza kumsalimia mama, habari ya hapa, unaendeleaje? Watoto hawajambo. Jambazi unasalimia? Kweli unasalimia jambazi? Mama naye akawajibu tu, salama, anaendelea vizuri. Mbona uko peke yako? Mume wangu hayupo. Hivyo ikawa sasa conversation kati ya majambazi na mama.
Lakini sio mama, ni Mungu anayefanya haya. Bwana Yesu asifiwe. Wala sio mama, ni Mungu anafanya haya. Wale majambazi wakamwambia mama, una hela kidogo hapo tupatie. Yaani majambazi wanaomba. Hey, Mungu ni hatari kabisa. Majambazi wanaomba. Mama anawaambia, mama kwa kuogopa ogopa hofu na wasiwasi na nini, watu wajui na ni usiku wako na ni mwako, anasema tu ninayo, iko pale kwenye mkoba kama shilingi kadhaa tu, chukueni watu wa Mungu tu, muende mtuzuru mimi na wanangu, chukueni tu hiyo muondoke, tafadhali sana tunaomba msituzuru. Wale majambazi, jambazi mmoja akachukua mkoba ule, akaangalia kulikuwa na pesa kama 500,000 na 5,000. 10,000 10 zimepangwa, alafu mwisho wa 10,000 kuna 5,000. Wale majambazi, cha kushangaza na cha kushangaa jioni ya leo, wakahesabu zile hela 500,000. Yaani jambazi anahesabu. Baada ya kwenda kuhesabu huko, anahesabia pale chumbani, akahesabu akahesabu 500,000 na 5,000. Kilichofanyika, ile 500,000 wakaichukua kama ilivyo, wakaweka kwenye mkoba, wakarudisha mkoba unapokaa siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakachukua shilingi 5,000 wakaaga, wakaondoka. Yaani safari yao ya kutoka huko na kuchukua mawe na kujiandaa, wamekuja kugawana buku buku. Muamini yule mama, huu ni ushuhuda wa pekee mpaka leo anautoa. Anasema ninamshangaa Mungu kwa aliyotenda maishani mwangu. Jioni ya leo nataka nikwambie, ondoa hofu, utaona matendo makubwa ya Bwana. Ondoa hofu, utaona. Mama kama hofu ingemtawala, angeanza kupiga makelele. Na angepiga makelele, labda mambo mengine angeendelea hapa, lakini alilia na Mungu na Mungu akatokeza. Jioni ya leo Mungu atokeze kwenye maisha yako. Jioni ya leo ondoa hofu. Fungu hilo la Waebrania 11 utaona mambo makubwa. Yeremia 33 fungu la 3 anasema niite, niite nami nitakuonyesha mambo makubwa, sio makubwa tu, magumu ambayo hukuwahi kuyajua. Jioni ya leo ni jambo gani ambalo ulijui unataka Bwana akuonyeshe? Jioni ya leo ni jambo gani ambalo limekushinda unataka Bwana akuonyeshe? Ninataka nikutie moyo, Bwana atusaidie kushinda hofu, tuone matendo yake maishani mwetu. Na hapo tutakuwa tumefika viwango vya juu kabisa vya utakatifu. Bwana atusaidie, Bwana atuongoze kwa jina la Yesu,